Jana ilikuwa ni siku ya pili ya kikao cha kamati kuu ya Chadema ambapo watu kwa mara ya kwanza walimuona Ezekia Wenje kwenye kikao hicho cha kamati kuu mara baada ya uchaguzi wa Chadema kukamilika pale mwezi Januari, ambapo Wenje pamoja na Freeman Aikael Mbowe walipigwa chini. Sasa kuna hapa posti ambayo Mheshimiwa Wenje aliweka, na hii ilikuwa ni sakata la Zelensky, si ndio bwana, ambaye huyu ni rais wa pale Ukraine alivyokuja kukutana na Donald Trump na makamu wake, si ndio? So aliandika kwamba aliweka hiyo picha na kuandika, kuna wakati seasons inahitaji uwe kama Zelensky. Hakuna mtu unayeweza kubuli watu wote kila wakati. This guy wants to build the whole world from neighbors, Canada, Mexico and the whole world. We say no, hata ndani ya Chadema tutapinga udikteta uchwara. Sasa neno hata ndani ya we say no, hata ndani ya Chadema tutapinga udikteta uchwara, neno ambalo limechukuliwa tofauti kwa watu ambao wamekuja kucomment hapa. Of course wamemlipua kweli kweli kwa hiki ambacho amemalizia hapa mwisho, kama unavyoona hapo picha. So nitakusomea comment. Huyu anasema umeanza vizuri, umemaliza vibaya. Kuna udikteta uchwara gani ndani ya Chadema? Bado maumivu ya kushindwa hayajapona. Kaka, uchaguzi umeisha, unga mkono uongozi mpya. Hiki chama ndo kilichokuamini ukawa mbunge Nyamagana na ukadahamika, acha kukibagaza. Wanasema sasa hapo Chadema inaingiaje? Pesa za Abduli zimekutia upofu, uoni yanayofanyika CCM? Hatutaki chokochoko ndani ya Chadema. Wewe nenda zako CCM kwa amani. We will deal with you perpendicular. Tutachomoka. Okay, alilomalizia mwisho sio zuri kulitamka. Okay, huyu anasema tutapinga udikteta uchwara kwa maana upo, akakalama swali, ama tutapinga udikteta uchwara kama utajitokeza mheshimiwa. Okay, huyu anasema pesa za Abduli bado zinakusumbua. Kwa tathmini yangu Wenje, influence yako is almost negligible. Pia ulionyesha ulivyo dhaifu kujenga hoja na kutunga uongo ili upate sympathy. Hata mjinga akikaa kimya bado huonekana ana hekima. Okay, unasema utapinga na nani chizi wewe? Pandikizi la ma-CCM. Okay. Mbona Boni kasema mchana kweupe kwamba ulikuwa ni project ya serikali, ulipewa hela nyingi sana ukatumwa uje umtoe Lissu kwenye umakamo mwenyekiti ili wewe na Mbowe mfifishe harakati za kuwatoa CCM madarakani. Okay, unasema Dibongo, fikiria enzi una daladala bovu pale Mwanza. Fikiria ulivyokuwa na kampuni ya usafi. Kumbuka ukiwa Sauti na mpaka kuja kugombea ubunge ulikuwa ujulikani, hata urais wa Sauti usingepata. Chadema ilikubrandi ukabrandika. Sasa unataka kujiona mkubwa zaidi ya Chadema. Kubali matokeo. Wewe unasema sasa Chadema nani dikteta brother? Mbona unakuwa hivyo? Au hasira za kushindwa umakamu? Huyu anasema yaani wewe ni taira. Kwa hiyo ilikuwa unatafuta engo ya kuaddress huo upuzi wako. Tuambie wapi umeona viashiria vya udikteta kwenye chama. Okay, sawa. Huyu anasema mkoa wa Shinyanga mpaka leo hauna mwenyekiti. Mtamuondoaje kamanda katikati ya vita? Tunamtaka Mtobi. Unasema umeangalia interview yote ya dakika 50 au ni zile 7 tu za mwisho? So huyu amemuuliza uliangalia interview yote aliyofanya Zelensky pamoja na Rais Donald Trump na makamu wake. Huyu anasema was Chadema necessary, kwamba lazima walikuwa uhusishe hapo Chadema. Huyu anasema kumekucha, Ezekia Wenje anatoa udikteta uchwara Chadema uliutetea. Umepingwa na kuangushwa na wajumbe kwa vitendo, badala upinge vijana Bavicha wakanda yako wanatekwa na kupotezwa, umepiga kimya. Wanapokezana majukumu na Mchome, vibaraka wa Abduli mevurugwa. Yeye ameandika hivyo, comment ni nyingi kwelikweli. Huyo anasema hivi Wenje, kwa uchafu wako huo unapata wapi ujasiri wa kunyanyua mdomo? Huyu anasema kuihusisha Chadema na ujinga wako Ndio kunako kushusha kiwango, acha kutumika. Tulisema ukipigwa usiame chama, ila wewe nenda ushajaribia sana. Wanasema ushachanganyikiwa, udikteta upo wapi ndani ya Chadema? Kusimamia misingi na kanuni za chama, hilo halina mjadala. Shughuli za chama zinaendeshwa kwa vikao na sio mawazo ya mtu. Shida mlilemana uongozi wa mwamba wa kufanya apologies kwa kila jambo, sasa ni mchaka mchaka. Huyu anasema okay, huyu anasema hivi Wenje, zile pesa ulizogawa pamoja na vyakula pale Mafumbo Garden ulizipata wapi? Kwa maana ile menu haikuwa ya kitoto. Mbona umeitekeleza pia kanda yetu, mbona umeitelekeza pia kanda yetu ya Victoria? Unazurura tu huko, kulikoni? Wakiwa anasema wewe ni kama mbwa aliyekosa mmiliki, ndio maana kila anayekulisha unamnyenyekea. Tafuta namna ya kuwinda, ikishindikana kaa karibu na jalala pale, utajimiliki, japo utaishi kwa tabu, lakini unakula bila manyanyaso. Huyu anasema kwani uongozi wa Chadema haukuchaguliwa? Wewe si ulipigwa? Kibali ulishindwa, kubali ulishindwa. Umekuwa mpumbavu nowadays na heshima huna tena. Okay, huyu anasema tulia wewe. Huyu anasema wewe jamaa hujitambui kabisa, badala ya kukubali kushindwa bado unatuletea chokochoko ya kugawa. Kama unaona kuna udikteta mende kwenye uhuru, tuache na Chadema yetu tuendelee tone tone. Unatupotezea muda. Okay, huyu anasema Chillman, ile mirija sasa hivi haipo, chama kipo mikono imara. Pole kaka, mwambie Abduli alichotarajia ufanye kimeshindikana. Umeelewa vizuri. Comment ni nyingi kweli kweli. Unasema kura zimegeuka udikteta uchwara. Huyu anasema yani badala ya kufananisha na wana CCM vile inawafanyia Watanzania, nyie mnawafananisha na Chadema ambayo hata haijawahi kuunda na wala kuwa na serikali. This is the idiot of the year. Okay, huyu anasema hivi bado okay, mshono wa tarehe 21 hujapona tu. Huyu anasema kuna wakati dunia inahitaji kuendeshwa kibabe kidogo. Trump ni mwamba sana. Anataka kuwaonyesha mnatakiwa mjitegemee na mtegemee vyenu kwa maendeleo ya wananchi wenu. Chadema inahitaji mkono mgumu kuijenga upya, waliopo wanatosha kabisa. Huyu anasema hakuna kwa machama. Huyu akisema anaona bro umejipanga kivingine. Okay, karibu sana, ni haki yako. Okay, huyu anasema udikteta uchwara ni wa kupinga kwa nguvu zote ndani ya Chadema. Huyu anasema yani Marekani amekuwa treated unfair for years. Leo ametoka mtu anapigania nchi yake unamuita dikteta uchwara kwa sababu ametanguliza maslahi ya nchi yake mbele, wakati Mbowe wanawashughulikia. Ukuona ni udikteta uchwara, ungetulia tu huko unakokwenda hutakuweza. Wanasema kaoshe vyombo vya Abduli. Huyu anasema ungefanya hivyo kwa Abduli mtoto wa Rais Samia, ningekuelewa. Umekuwa mpumbavu na mjinga wa kutupwa, umeongwa hela na sasa unalamba viatu vya Samia kuharibu Chadema. Okay, wanasema we say no, wewe na nani, alichoandika Wenje pale au vipi? Wanasema Wenje una uwezo wa kusitisha mkutano, kuitisha mkutano ukajaza hata bajaji moja, nenda ACT Wazalendo ya Zitto au nenda kwenu mboga. Kwa hiyo comment ni nyingi, of course comment ni nyingi kweli kweli, sitaweza kuzimaliza zote, lakini ndo hivyo watu wamemlipua Ezekia Wenje kwa sababu tu alichomalizia hapa mwisho, we say no, hata ndani ya Chadema tutapinga udikteta uchwara. Hilo neno limewakera watu wengi sana na wamemlipua kweli kweli. Kila comment ambayo unapitia hapa of course imekuwa ni negative kwake kwa hiki ambacho amekiandika. Mtazamo wako ni upi? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.